Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel.
Situmie hii.
Okay?
Instead uchoke.
Hey, sinipatie hii.
Ati niwapatie.
Sasa huyo anaanza introduction kabla hata sikutaka ni mjue ako hapa.
Shika hiyo weka hapo.
Anyway guys, mimi naitwa, wacha tuwekee hapa. Nishikie hii simu.
Eh? Oh, sawa.
Shikeni, unajua mtaanza kusema.
Wacha nikushikie.
Oh, lakini iko dark hivyo.
Ah, iko sawa.
Hii ulitoa wapi?
Sikununua Kilimall.
Oh. Pesa ngapi?
Mimi vitu zangu mingi nanunuanga huko.
Pesa ngapi?
Sio pesa mingi.
Ehe.
Haifiki ngiri.
Ehe.
Although nataka ile mrefu, hii niliona ikiwa mfupi.
Hivyo guys, ndio hiyo sasa, tuko sawa sasa guys. Welcome to the Softy's Family YouTube channel. I go by the name Bena Softy, the host of this YouTube channel. Na sasa he is my first guest huyu huku Airways, si ndio?
Yeah. I'm your first guest.
Yes. Kutoka tuame hapa hakuna mtu ametutembelea.
Wow. That's good.
So tumetoka stage kuchukua huyu, unaitwa nani? Siwaambie jina yako.
Naitwa Meshak Diran
I think mshawahi muona kwa hii YouTube channel.
ama Meshreds.
Ehe. Eh.
Hiyo inatosha.
Meshak tulikuwa tunagrow na yeye kwa TikTok.
Ama Discordant kwa nini kwa TikTok.
But hii ni ya YouTube guys. So this is our first guest kutoka tukuja huku Airways. Unasema ni mbali?
Ai, ni mbali.
Eh?
Mbali kabla tuingie kutoka huko kwa main tena hapa tutembee.
Eh. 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 Lakini unaona siku ya kwanza mimi nililetwa huko.
Ai.
Mimi nilidhani huku ni mbali.
Lakini najua kwa nini inaonekana mbali.
Mm.
Cause ni mahali kuko dry.
Eh.
At the same time unajua ukienda the first time mahali lazima uone kukiwa mbali.
Eh. Mhm. Mhm. Kabisa.
Ukiwa aware na huko utajua hapa.
Eh.
Ni hapa tu.
Basi.
Sasa saa hii nafikiria tunaenda huko ndani.
Eh?
Lakini hapo unaniambia tunaenda mbali.
Unajua ni first day. Unaona hata sasa ukienda, huyu anaishi Dagoretti, ukienda Dagoretti utaona mtu ametoka huku ataona Dagoretti ni mbali.
Eh, Dagoretti ni mbali kutoka huko.
Lakini sasa sisi, mimi mara ya kwanza nililetwa hapa na Dama. Niliona ikiwa mbali. Akaniambia hapana babe, ni venye umekuja mara ya kwanza. Lakini sasa hivi nimezoea. Huku kuna mpaka punda. Oneni punda za kubebea watu maji. Punda ziko huku guys. Lakini huku ni kwa masonko. Eh? So Meshak, how was the experience from town to Airways?
Ah.
Afadhali uambie ukweli.
Mimi nilikuwa nafikiri tunafika.
Eh.
Naona watu wameanza kuingia gari tena, nikashindwa ai.
Eh. Umelipa fare ya pesa ngapi juu ile?
Kwani instead ya kushuka ni kuingia watu wanaingia.
Eh.
Tunaenda enda tena. Naona watu wanaingia, nashindwa ai.
Eh.
Tunaenda aje?
Fare ni pesa ngapi mpaka huko?
Nimelipa 260 peke yake.
60 bob. Si mnasikia? Na anasema ni mbali.
Ni mbali lakini sasa
Lakini wakati wa rush hour, aya, hiyo enable umelipa 60.
Nimelipa 60.
Ah, basi. Kumaanisha hata inaweza kuwa kitu kama hapana.
Ama ni mimi nimelipa kidogo.
Mimi sijawahi lipa 60, mwisho nililipa ni 80 bob juzi.
Mimi ule madam ulikuwa unaniambia sasa aliniambia ni 60.
Eh.
Nikaingia mimi nikaingia nikakaa.
Eh.
Kulipa nimelipa.
Oh, Lisa ndiye alikwambia?
Ha? Huyo madam
Eh. Eh.
mwenye alikuwa hapo lakini sio yeye tumekuja na yeye.
Eh. Eh. Kabisa.
Sasa mimi nililipa 60 na nikafunga macho basi.
Kabisa. Eh.
Gari iende.
Guys, so he's our first guest. Mtakuwa mnatuona na yeye. So nimemwendea stage. Sasa wacha tuone kama atalalamika kutembea. Sawa.
Kutembea mimi napenda.
Tukifika kwa nyumba we will do other content. Tutaendelea na hii video tukifika kwa nyumba. Okay? So guys, tushafika kwa nyumba na mgeni wangu, tuko hapa kwa nyumba guys. Unaona aje huko? Umeona mahali nakaa?
Niko poa, niko poa by the way.
Lakini umesema ni mbali.
Ni mbali kulingana na consideration ya venye barabara iko.
Eh? Mhm.
Kutoka huko kwa main road kuja na gari kutupe hapa, then kutoka hapo venye tumetembea tena tutembee mpaka hapa, you see.
Mhm. But unaona unaweza panda pikipiki ama utembee, unaona?
So, Kwa pikipiki ni rahisi.
Eh.
But tunapenda kutembea sisi, so there is no problem.
Guys, nimemwambush. Unajua nimeambush Meshak. Sasa nataka nifanyange content. So mnaona is my first visitor kwa hii nyumba. Tushakunywa chai hapo.
Si Lizi ndio wa first.
Tumekunywa hapo chai na mkate na nini nani?
Lizi ndio wa kwanza.
Liz si mgeni.
Lizi ni neighbor.
Liz ni neighbor huyo mwenye alitufutia hii nyumba.
Anakaa next door.
Anakaa huku juu first floor.
Aya, okay.
Eh. Alisha meet Dama, lakini Dama ameenda kusikiza udaku huko kwa bedroom. Okay? Eh? Unajua Meshak huyu tulisoma na yeye class moja by the way, si ndio?
Tulisoma class moja, tulilelewa mahali pamoja, tumekaa area moja mpaka ile wakati ulitoroka ukakuja na huku chini.
High school. Basi. Lakini sikutoroka, nilipata job.
So ulitoroka.
Vile nilitoka Kabila.
Ah.
Imagine vile nilirudi Nairobi, nilikuwa hapo kwa kina Humphrey.
Mm. Mm.
After nimerudi Nairobi, nilipata Babe, unaweza reduce sauti, tunafanya YouTube.
Hata inasikika kweli?
Eh. Babe, punguza sauti, tunafanya YouTube, ama ufunge hiyo mlango. Unajua guys, YouTube haitakangi.
Nifungie, babe.
Sasa nikikuja kwa na tushasikia venye.
Ako kwa simu ameshikilia simu.
Eh? Na mbona umetutoroka huku by the way?
Nifungie.
Mbona umetutoroka?
Jifungie.
Nifungie.
Hapana, jifungie.
Mbona umetutoroka huku kwa sitting room?
Umwambie.
Si nataka mpige stori zenyu. Ah.
Kwani hatuwezi piga story na wewe?
Si ni babe, I love you.
Ungekuja welcome mgeni kwa YouTube.
Imagine guys. Hebu wacha niwaonyeshe venye.
Sawa, welcome.
Wacha niwaonyeshe venye anafanya. Ngoja, ona hapo kwa kitanda. Ndio huyo, ndio huyo. Huyu msichana anakuanga na maringo. Mbona unaturingia?
Ah, sikuringi.
Eh? Wewe uko na maringo. Sasa umekuja kulala kwa nini?
Si nimechoka, nimetoka maji lakini.
By the way, ametoka kubeba maji ya kukunywa.
Nimechoka.
Hivi ndivyo bedroom yetu iko. Hivi.
Sasa mnaonyesha tu bedroom yenye ni chafu.
Na mbona hujafungua dirisha? So guys, eh?
Funga.
So guys, usijali, ashakaribisha mgeni na nini, maybe sasa tutapika lunch. Ameshakaribisha mgeni. Mgeni na kila kitu. Nimekaa hii side maisha juu ya light.
Mm.
Unaona?
Oh, nimeelewa hiyo light inatoka huku ni mingi.
Eh. Eh. So huyu jamaa tumejuana na yeye miaka mingi sana.
Ina reflect to an extent inakuwa white.
Sawa. Mesha akisema kitu moja mzuri kuhusu Bena. Lakini ukisema hivyo watasema nataka unisifu. Sema kitu, lakini sema kitu moja mzuri kuhusu Bena na kitu moja mbaya. Na kitu moja mbaya.
Kitu moja mzuri kuhusu Bena ni simple.
Angalia kamera huku eh. Yeah.
Uko na favor.
Favor.
Hiyo ni moja.
I don't know how to describe favor, Mesha.
But the problem is
Ngoja, ngoja, explain what is favor.
favor.
Eh.
Favor is when people are there, when how can I call it? Is when God gives you the grace to attract people, to help you or to surround you.
Exactly. Yes. Tusa.
Unakuwa na hiyo favor. Unaona? That is what I would say.
Napigiwa simu.
Hapana. Maybe hiyo ndio naweza sema ni favor. 'Cause kuna watu wengi wanakujanga hata huko wanakufanyia vitu na si ati mnajuana.
Eh.
Why?
Ni kweli.
Because God has put favor in you. Sasa ndio unafaa kuutilize.
But
But you don't know how to utilize it. Hiyo ni ukweli.
Mesha, lakini si pia
Connect with these people, talk to them, tell them, okay, if I have found favor in your eyes, get me a job. Not only money. Pesa watakupea hii, lakini umwambie hapana, I need a stable job, I need this.
Iishi.
Mtu atajisacrifice aseme hapana, I have a company here. Sio kusema uko qualified, atakuchukua kwambia hapana, be my manager or be something. You see?
Yes.
So it's how you interact with them.
Mesha, give me a crazy advice. Crazy advice.
Crazy advice.
Eh. Na ikuwe crazy.
Iwe crazy kabisa.
Eh. Si unajifanyanga unajua mambo. Crazy advice.
You want a crazy advice concerning yourself or concerning you and nani?
Yes, I want anything yenye iko in your mind.
Yeah?
In your mind.
Fanya hivi, utafute the tallest tower hapa.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Uchukue dama.
Eh.
Uende usimame hapo na yeye, utime ndege ikipita, umtupe juu ya ndege.
Eh. Eh.
That's a crazy one, si ndio?
Wow, that's a crazy eh.
Uende ukae tu huko juu mgoje.
Eh.
Akikuja tupa yeye juu ya
Eh. Alafu nikimtupa mimi nitaachwa na nani?
peke yako.
Eh? Wewe huyu mmoja kakona nia ya mimi kukuwa divorced. Eh?
Ukuwe single.
Sasa ananiambia nipeane bibi yangu.
Si hata mimi niko single.
Eh? Lakini mbona una mtu wewe Mesha? Na venye Mesha sasa yuko miaka ngapi?
Ah, saa hii I don't want to be in a rush to marry.
Why?
Because wengi wenye nimekuwa nikimarry, nimekuwa nikisema, ah, wacha tu nichukue mtu ndio tukue tukae na kaa na yeye, unaona? Hata kama ni mbaya, tutajua venye tutamstabilize. But nakuja napata hiyo kujaribu kustabilize ndio mimi napata stress more.
Walai.
But sasa mimi nataka where I can get a person who is peaceful already. Ako na peace ndani yake, mwenyewe anajielewa, mwenyewe ako na mapenzi, unaona? Sio ile okay, sio ile pia inasemekana huku online ya mapenzi ya pesa.
Mesha hiyo kitu ya mapenzi ya pesa.
Cause
Mimi sijui mbona wasichana wanaonanga tu like every relationship it's all about money. Like I don't understand wanawake siku hizi wako aje. Like mimi siamini kuna mimi I think mtu hata kama mtu ni mdosi ama ni maskini, kama ni wakukuacha atakuacha tu.
Kuna hii, is it a Bible verse inasema eti the love of money is the beginning of all evil.
Hivyo.
Money is not evil. But when your heart loves money more than your fellow person or your partner, then that means you are in an evil perspective. Unajua kwa nini? Saa hiyo you'll think of only money. You can do even a bad thing to this person so that you get money. But when you love, yes.
Hata unaweza msacrifice.
Kwani unafikiri watu wanasacrificeana kwa nini? Because the love of money is there than the love of the human being.
Exactly.
Hata watu wenye wameandikwa, unaenda kwa daktari, daktari kazi yake si ni kutibu. Kwa sababu hauna pesa, hata afadhali ukufe akiwa anakuangalia.
Walai.
Unaona? Because that person kenye amependa ni pesa, sio personality. Unaona? So if somebody wants to love me because anataka pesa, aende akiendanga. Mimi kwanza siku hizi nawaambia nachoma makaa ndio waniache.
Walai. Oh, ndio hey, nimesikia ukitumia hiyo statement ati unachoma makaa.
Ndio waniache. Sinajua wanachukia watu wenye wanachomanga makaa.
But Meshack unaona ukiongea hivyo wasichana wanasema ati uko stingy, ati sijui nini.
Staki, wacha waende. Yes, it's okay. It's okay to be stingy when you know that ile pesa una earn, you will give it out of love, not out of misuse. Because wengine wanataka wakuja wa misuse ishe.
Walai.
But ile yenye unasema hapana, let me give because I love this person. And this person loves me. Because love is your one way, ni two way.
Exactly.
If somebody cannot be able to love you, wacha kujifanya hapa eti mnaishi na yeye. Fukuza yeye, kwani kama hakupendi hakupendi.
Basi.
Lakini kama wewe unampenda na anakupenda, hata kutoa your own life you can even sacrifice, useme wacha niende nikafanye kazi ngumu na huko, bora nimletee.
Kabisa.
Because you have that connection and you have that love. Na pesa sio mbaya. Nimesema pesa si mbaya, lakini mtu mwenyewe mwenye ku use that money is the problem.
Shida ya siku hizi ya wasichana wa siku hizi wataanza kusema wewe ni stingy.
Yeah, it's okay to be stingy.
Anyway.
Sometimes it's okay to be stingy to protect that which is valuable to you. Because unaona pesa, of course, ebu tumia kwa any woman around. Wanunulie, wanunulie. Na future hakuna.
Ni ukweli.
There's no future with that person.
Alafu unajua kitu, identity yako kwa huyo msichana itaisha pesa ikiisha.
Yes, kwa nini usiweke hiyo pesa?
You see? Exactly.
Uweke hiyo pesa, ukipata mtu mwenye anakupenda, hiyo pesa itumike kwa huyo mtu na kwa mtoto wako.
But
Because of course, ukishachukua mtu ujue ni responsibility unachukua. So kutakuwa na mambo ya kukula, hizo ni tumbo mbili una feed.
yes.
Mtoto akikuja tumbo ingine imeongezeka. At the same time, huyu mtoto ndio grow. Kutahitajika school fees, sijui nini na nini. Na wewe kazi yako ni kutafuta pesa ukipelekanga kwa wanawake. That's why hata wengine wana divorce.
Unaona? Eh?
Because anajua ameshapata mwanaume hapa, but huyo mwanaume hampendi. Na huyu mwanaume akishapata pesa because anataka kutafuta wengine hapa, hiyo pesa anaitumia anaipeleka huko. Mtoto mara amefukuzwa shule na si eti jamaa hana kazi.
Ah.
So that is where the problem comes. When you put money in the middle of your relationship and love, it spoils everything.
Ni ukweli.
But money is good because it will make everything work.
Work.
Hiyo ni ukweli.
But it should not be a priority.
Ukiwa na pesa, uko na gari, uko na nini, uko na...
Kwa nini mtu akupende, si ndio?
It should not be. Exactly. It should never be.
Guys, hebu tuambieni kwa comment section what you think about this.
I think Meshak is making a lot of sense. But anyway, wasichana wengi hawata agree.
Tell us.
Unajua wasichana
Ah, of course haezi. Siku hizi msichana lazima awekewe nywele ya ngiri tatu.
Walai.
Lazima awekewe makucha ya ngiri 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 kila kucha.
Imagine.
Alafu aoleke na mtu kama mimi nachoma makaa.
Hiyo kitu ya makaa inafurahisha.
Atapata wapi?
Ati Meshak anasema anachoma makaa ndio asipate msichana. Lakini Meshak uko unaelekea 40.
But I used to do that. I used to choma makaa nikiwa uchi. So that's why I associate with that kidogo.
Juu karibu nikuulize, ni kudharau na dharau watu wanachoma makaa.
Hapana. Watu wa makaa kwanza, let me tell you. Ukipata mtu mwenye ako na shamba na anachoma makaa, ngunia ina costingi 1000. Huko Nyeri. Huko town ilete ngunia ni 2500. Ama 2000 flat, let's say it's 2000. Niambie uchome mti ikupatie ngunia sita. Hiyo ni pesa ngapi? That guy can make money once.
Hata huko shako kwetu niliona.
A lot of money just once. Kuchoma tu makaa akichimbua hivi apate ngunia sita. Hiyo ni multiply by 2000.
Ako mbele.
Hiyo ni ngapi?
12K.
Na nini? Ya once, si ati ni pesa ya kugoja.
Guys.
Eti ameenda kampuni amefanya kazi anagoja.
Na kumbe makaa iko na pesa.
Iko na pesa, si ati haina. So long as somebody is doing something, that person is a valuable person. Na sio kudharau, lakini kwa sababu wanasikianga mtu anachoma makaa na mjengo, wanatoroka.
Walai. Hata mwingine nilisikia anadharau mtu anafanya mechanic. Anasema ati wewe, ati na wajui venye watu wa mechanic wako na pesa.
Wana kwanza hao wana pesa hata kuliko wa makaa.
Eh?
Mtu anatengenezanga kakitu kanatoshana hivi.
Nilisikia mtu anasema ati wewe umeolewa na mechanic bwana yako.
They are very valuable.
Nikasema hao watu wanajua mechanics venye wanakuanga na pesa. Hiyo story nilisikia kwa TikTok.
Wacha nikupatie valuability ya mtu wa mechanics. Unaona MP or even president, hiyo gari yake iki break down, wataita nani?
Mechanic.
Hawataita daktari.
Ni ukweli.
So hizi magari kubwa kubwa, hata hao wenye wanawadharau wanawake wananunua magari, si ndio? Ama wanaenda wananunua nao maboyfriend wao.
Kabisa. Ama bibi.
Ataenda apark kwa huyo mechanic. Hawezi jitengenezea kwa nini?
Kwa sababu ana hiyo knowledge.
Yes. So usikadharau huyu jamaa.
Ni ukweli.
Muheshimu kazini na umpende kama utakataka kumpenda, but itoke kwa roho, sio ati kwa sababu ya kazi.
Kabisa. Yes. Very true. Na unasema ukweli kabisa. Guys, we are just having a story here with my brother Meshak. Maybe mtamwona siku ingine, but he is our first visitor kwa hii nyumba. I hope umeipenda. I hope bibi yangu amekutreat vizuri.
Nimeipenda, si mbaya. Hana ubaya, nimeona ni mtu mzuri kwa kutreat wageni, najua nimeona kabisa, si mbaya.
Ni mzuri. Kwa nini? Unajua umesema kwa kutreat wageni kuna kitu kingine mbaya.
Hiyo siwezi ongeza we. Huko kwingine ni kwenu as a family, siwezi sema eti oh nini.
Ni venye ulikuwa umeanza story nyingine hapo.
Si of course kwa kutreat wageni, kwani si mimi ni mgeni?
Ni ukweli.
So I am talking as a guest.
Pia wewe thanks for visiting us. We hope umeenjoy hapa.
Aha, karibu.
Pole nimekuambush. Mimi nataka kuwa content creator. Sasa mimi hapa guys, ukikuja kwangu tu juu utafanya content, sawa?
There is no problem. Yeah.
Lakini guys, subscribe kwa hii YouTube channel The Softy's Family. Tell me what do you want us. Mnataka tufanye nini kwa hii YouTube? Mnataka tufanye nini kwa hii YouTube channel yetu? Na msubscribe, msubscribe, msubscribe. Hiyo button iko hapo. Pia wewe ufungue YouTube channel.
And by the way, wacha niwaambie.
Wewe uko na simu sahi, una excuse na uko na wifi.
Hii simu yangu inakufa kufa.
Ai, unaona ukishoot video hivi usiweke internet.
Iko na problem, that's why I'm
Shoot bila.
hata kama sio internet ina
So ukishamaliza una edit na CapCut alafu una post.
By the way, niko na CapCut. So what I was telling them is na pia huwa anafundisha the word of God as a teacher, not a pastor or anything. Huwa wananiita pastor sometimes, but naonanga hiyo jina pastor inifai. Mimi huwa nafundisha especially young people or youth.
Waambie unatafuta pia kazi.
Yes, nafundisha pia youth. So ukiniita kwa church yenu sitakataa kuja. Tuwafundishe wana youth na nitoke. Lakini pia natafuta kazi ya plant operator ama manager.
Manager wa biashara ama nini? Ama wa hiyo plant operator?
Manager wa kampuni.
Oh, siwapatie namba yako.
In terms of companies.
Mwito atakuwa na kazi hapa yeye Meshak.
0718 790 600.
0718 790 600.
790 600.
Kama uko na kazi unaweza patia Meshack ya plant operator. Yeye ni professional wa hizo plant operator.
Manager bado ninafanya kama
Unaweza na pia manager amesomea, ni professional qualified. Ukitaka kumpatia kazi tafadhali make sure una mcall kwa 0718 790 600, si ndio?
And I'm also willing to learn. Unajua kuna kwingine unaendaga wanakuambia you must start by online, yani job learning. You're on the job and you're still learning.
Kitu moja wewe nilipenda na wewe ni kuwa ulitikia kurudi shule kwenda kusomea plant operator.
I'm ready. Yeah.
Mwingine angesema hiyo miaka yangu yote nirudi shule, akataa.
Hapana. Even if you're old, you're not that old. Ai, mi nasemanga before nifike 40. Kwanza hata youth inaanza at 40. Niko na miaka, ni miaka 2 ama ni moja. December nikigonga December nitakuwa nimebakisha mwaka mmoja.
Basi.
So nikishagonga hapo najua hapo ndio youth inaanza. I start being young. Mi sikuzoeki, mi narudi reverse.
Guys, make sure you subscribe.